Kutoka baharini Lamu tunakwenda moja kwa moja hadi Ziwa Viktoria, ambapo wavuvi na wakazi wa maeneo ya ziwa hilo wametaka serikali kuimarisha usalama katika fuo za Ziwa Viktoria. Tunaarifiwa kwamba wadau hao wamelalamikia ukosefu wa vifaa vya usalama katika ziwa hilo. James Latano anatuarifu zaidi.
Wakazi wa visiwa vitano vya Ziwa Viktoria hutegemea pakubwa ziwa hilo kwa usafiri na hata uvuvi ambazo ni kitega uchumi kikubwa. Hata hivyo, usalama wao wakisafiri umesalia changamoto kubwa, wengi wakipoteza maisha yao kila uchao. Jambo ambalo limesikitisha washikadau mbalimbali likiwemo shirika la usafiri ya Waterbus kukongamana pamoja na wavuvi na wasafiri kutoa uhamasisho wa usalama wa kudumu ziwani.
Jua kikao kama hiki yenyewe imetufunza nyingi, kwa vile kikao kama hiki inatupa tuwe aware of anything which can occur in the lake. This is a very good thing, and actually we as the BMU team, we have learned a lot. We have learned how we can keep ourselves safety, and we have learned how we can do many things when incident occurs.
Sometimes eventualities may come up, maybe because of bad weather or an accident, or purely an accident, like collisions, and we should be ready. We should be ready on all eventualities so that we don't lose lives.
Ni katika sehemu hii katikati ya kisiwa cha Mfangano na Remba ambapo ajali nyingi zaidi zimetokea, kisa cha hivi punde kikiwa wavuvi wawili wakipoteza maisha yao katika eneo hili.
The purpose of this drill, the first one is also to enhance the safety of our crew, our vessels, and also passengers and the stakeholders in our areas of operation.
Kwa saa 2 washikadau hao wakionyesha ujuzi wa kujiokoa endapo wasafiri na wavuvi watakumbana na mkasa wakiwa katika maji makuu.
I think the most important thing that we can take away from today's exercise was the involvement of the BMU network in this exercise. All the first responders were very quick on the scene today because we were prepared. We knew it's going to happen. Tomorrow, in a real life situation, the BMU network will be the first responders. And I think what they will take away today from this exercise is all the different search and rescue methods that we used. And I was very pleased with their turnout. So I just hope they take what we've learned today to their fellow BMU members, that in case a real life situation happens, the team will be prepared and we can save lives.
Ikiwa wengi wamepoteza maisha yao katika ziwa hili, wavuvi na hata wasafiri, uhamasisho wa leo ni mojawapo wa njia ambayo itawasaidia wakati wa mkasa. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Mfangano, kaunti ya Homa Bay.